Saa chache baada ya mrengo wa Azimio kutangaza kuandaa mkutano katika uwanja wa Kamukunji, kaunti ya Nairobi, mkutano ambao utaongozwa na kinara wake Raila Amolo Odinga, mrengo wa Kenya Kwanza ukiongozwa na Rais William Ruto umejibu madai ya Azimio. Rais William Ruto ambaye hii leo alihudhuria ibada ya Jumapili katika kaunti ya Kirinyaga amemtaka kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuacha kuitishia serikali.
Mimi siwezi kuruhusu ati watu wachache waende kona pale ati watupangie njama ya kututisha, ati wanatupangia sijui maandamano, ati sisi tuache kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya, ati sisi tukuje hapo ati tushughulikie mahitaji yao. Wamezoea hiyo tabia, lakini we are telling them the end has come. There is no more. Ile mulipata kwa vitisho sasa iwatoshe. Wacha sasa tufanyie kazi wananchi wa taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuwa tunashughulikia watu 5, 6, 10 kila mwaka, nenda miaka rudi, ati kwa sababu wanataka kutupangia maandamano, sijui wanataka kupanga sijui nini hapo. Pangeni maandamano vile mnataka, lakini Kenya itasonga mbele.
Kulingana na Rais William Ruto, maandamano ya mrengo wa Azimio yanalenga kuwafaidi baadhi tu ya viongozi na wala si mwananchi wa kawaida.
This country will never again be a hostage to blackmail of a few people chasing personal, selfish interests at the expense of millions of people in the Republic of Kenya. We will unite all our citizens, irrespective of how they voted, so that we can put to shame those who have the habit of using blackmail and threats to secure their personal family interests at the expense of the interests of the millions of Kenyans in our republic.
Kinara wa Azimio Raila Odinga anapania kutumia mkutano wa Jumatatu kuelezea madai kuwa ni yeye aliyeshinda uchaguzi wa urais 2022 kwa mjibu wa ushahidi wa siri.
Tunakuonea 18 wewe mzee, wewe. Tunakuonea 18. What you are doing is what you have done all the years. 1997 ukashindwa na Moi. Ukaleta kisirani, ukamtisha nini nini, ukaitwa. You came to government through cooperation. Ukakuja ukaharibu serikali ya Moi. Aliharibu hakuharibu?
Disemba mwaka jana, Odinga aliahirisha mkutano ambao alikuwa ameahidi kufichua habari kuhusu uchaguzi mkuu wa 2022. Mkutano wa Jumatatu huenda ukafungua sasa ukurasa wa mikutano ya umma ya mrengo wa Azimio mwaka huu.
Na kwa hao watu wanapanga maandamano kesho, woe unto them. I don't think we have time to talk about maandamano. We only have time to look at policies, to look at the law, to look at issues and matters that will help us create the right platform for our coffee farmers and our tea farmers. Kwa hivyo rais wetu twakushukuru, tafadhali mshikilie huyu ndugu yako ili adeliver on coffee and milk and tea so that our people can live a dignified life like you promised us during campaigns. Asanteni sana.
Mrengo wa Azimio umeendelea kushikilia kuwa Raila Odinga ndiye aliyeibuka mshindi katika uchaguzi wa Agosti 9, 2022 kwa kuzoa kura milioni 8,170,355 dhidi ya Rais Ruto ambaye wanadai kuwa alipata kura milioni 5,919,973.
And there is one specific fellow called Jeffrey Smith. Jeffrey Smith came, mtu hapo hapo tu ni Muamerika, na tunaheshimu wa Amerika kwa sababu tunafanya biashara nao na ni marafiki wetu. But this specific one founded a company called Vanguard Africa. This guy, last year during the elections, he was one of the contractors of Azimio. And they signed a contract upwards of $15,000. He was paid some money, ingine hajalipwa. Hiyo Vanguard Africa, John Githongo amekuwa the advisor ya hiyo katika Afrika. Yule John Githongo alienda katika mahakama, anapeleka maneno hapo ati yako na ushahidi, majaji wakawamwambia atoroke. So sisi Tunataka tuambie Tinga na hiyo grupu yote ambayo walikuwa wapinzani wetu last year. Wakenya, hata kama tumesoma na basari, tumeerevuka.
Agosti 15, 2022, aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alimtangaza William Ruto kama mshindi wa kinyang'anyiro cha urais baada ya kuzoa kura milioni 7,176,141 ambazo ni asilimia 50.49, huku mpinzani wake Raila Odinga akipata kura milioni 6,942,930 ambazo ni asilimia 48 ya kura zilizopigwa. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.